Radio Citizen.
Radio number one.
Unaelewa? Ameolewa kwa boma ambao kuna kijana ni mmoja, wasichana ni wawili. Na amejaliwa watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Yes.
Bana amegundua kuwa mama mkwe anabagua, ni kama hawataki hawa watoto wake, watoto wa kijana.
Yes. Ni kama hawataki.
Ni kama hawataki.
Sasa mama mkwe naye tena anakuja kuingilia boma ya watu ya nini?
Anawabagua kwa mnaona jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe haimfurahishi. Yes.
Ama labda pia upate labda mtoto wake pia anateswa kwa hiyo uhusiano. Sasa tena mama mkwe atakuja aje tena kuchukia watoto wako?
We. But I don't know, sijui kama wewe mwenyewe msikilizaji ushaishuhudia kitu kama hiki ama jambo kama hili ndugu yangu. Naomba wasiliana nasi kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM utuelezee, je, ushaishuhudia jambo kama hili ambapo mama mkwe hawataki?
Hata akikuja pale kwako kutembea, yani utapata yani hataki hata social.
Yes, hataki social kabisa.
Kwenda ni mchezo huko, kwenda. Kwenda kabisa.
Na nasema kwamba nini, this is a true story Munai. Wakati ambapo ule baba na mama wako pale na watreat vizuri sana, lakini wakati wazazi wao hawako, wanafukuzwa, in fact wanafukuzwa waende wacheze nje.
Huyu tena ni mama mkwe tena anafaa yani kuonywa.
We.
Usiwahi kanyaga hapa. Kama unakuja kuleta uwivu kwa nyumba ya mtu.
Wakati wa Swalakuu. Radio Citizen.
Radio number one.